Welcome back, ladies and gentlemen, and thank you very much, guys, for your greatest support. Now, fellow Kenyans, let me humbly request you that if at all we are meeting for the first time, please don't forget to click the subscribe button. If you're within the country, I would request you to tell me which part of the country you are watching from. And if you're outside, it's also good to tell me which country, either the code or the flag, at the comment section. Something is happening in this country, fellow Kenyans, and if we are not very much careful or very much keen about it, it's really going to, actually it has done. It has really made our country be seen like ni nchi ambayo ni ya vituko. Acha niseme hivyo. That right now our country inaonekana ni kama ni nchi ambayo ina vituko sana na imejaa viongozi ambao wana vituko, kwa sababu when a leader says this, mwingine ana retaliate, like you say this, I respond. It's like you respond to what I say. We are like this, we are fighting each other. Something that should not happen or should not be seen, especially kwa viongozi. Why am I saying this? I'm saying this because you see this narrative of William Ruto spreading the rumors. I don't know whether we should say that it's rumors or what, that Rigathi Gachagua aliua msichana. Hiyo kitu imesambaa. Rigathi Gachagua mwenyewe alisema kwamba mimi sikuua msichana. What happened was very simple. A lot of issues happened. Mara sijui nini nini. You know that. I think I've talked about that. It is not the first time that I'm talking about this. I talked about it yesterday. I don't want to repeat it. Hata Gachagua mwenyewe alisema kwamba hiyo ni mambo na bloggers, lakini sasa William Ruto anataka kumeja kwa mambo ya bloggers. That aside, William Ruto pia kaongea na mama ya Maureen, I don't know, a lot of issues. Nimeona mahali mtu anasema kwamba sijui Ruto is very responsible. Mara Ruto sijui kuna msichana ambaye he was linked with, yeye alipeana pesa, huyo msichana mtoto akaanza maisha, mara sijui nini, yeye hakuua. So watu wanasema kwamba William Ruto was responsible. William Ruto did not kill Slay Queen wake, yeye hakuua Slay Queen, lakini kuna mwingine aliua Slay Queen. Now, when we talk about issues to do with the ladies, leaders and ladies, sugar daddies, sugar mummies, slay queens, I don't know kama tunakuwa na slay kings, I don't know. Ben 10, I think ni Ben 10. Kwa wanaume I think inakuwa Ben 10, right? Because kama ni kwa wasichana ni slay queen. I think kwa wanaume inakuwa Ben 10. Wale vijana, the Gen Z ama Ben 10, wale vijana ambao wanafuatana na wamama. I think wanaitwa ma Ben 10 if I'm not wrong. It is not something that we need to discuss in an open air. Tuko na viongozi, tuko na watu ambao like in a situation I've had Kimani Ichung'wah, a very uneducated guy and a very immature person. Let me use that term, eh? A very mature leader. Because it's not about what you say. Sometimes it's not normally about what you say, but it's about where you say it. Now, when we talk about where you say it, this is what I mean. Today, there was a construction beginning at Naivasha, Kisumu, Malaba SGR. Remember the issue of the SGR that was being talked about. So today, there was, I don't know, kulikuwa na constructors walikuwa wanakutana about talking about the construction. Na sasa Kimani Ichung'wah yeye kitu ambacho anakifanya, anafunua uchi ya nchi yetu. Because you know, this thing is being watched by several people. And then unasikia anasema kwamba Rigathi Gachagua hakuua msichana mmoja, aliua wawili. Now imagine, I asked this question and I'll ask it again for the sake of those who didn't watch the previous video. If at all this thing Rigathi Gachagua did it as you claim, kwa nini you didn't raise this issue hapo awali, you are raising it now? Kama mnajua vizuri ya kwamba Rigathi Gachagua ni kweli aliua, si msichana mmoja, si wawili, ni kwa nini mnaisema saa hii?
Nataka kukufanya ajenda, sisi ndio tutawafanya wao na wao wakuwe ajenda ya Wakenya. Wale ambao waliua watu wakatupa kwa mito, tutawaambia Wakenya. Nilisikia mwingine, sio msichana mmoja ameua, wasichana ni wawili, anasemekana ameua.
Na hao ndio watu sasa wanaleta matusi. Na nashangaa Mheshimiwa Rais, najua Jumapili itakuja na sisi wote wa Kristo tutaenda makanisani, na najua hata viongozi wetu wa dini wataingia kwa hii utaratibu ya kutusomea. Lakini haiwezi kuwa, Mheshimiwa Rais, wakati unaongea ndio wengine wanaamka, lakini wakati wewe unatukanwa hawaoni makosa wewe ukitukanwa, na wewe ndiye kiongozi wetu wa taifa. Heshima ni njia mbili, uniheshimu ni kuheshimu wewe, lakini huwezi sema sababu naona wengi wameingia kwa utaratibu wa kukosoa sababu umeambia watu ukweli. Wewe umeitwa mwizi, umeitwa majina, hakuna jina, hakuna matusi hujaitwa. Sijaona civil society wakisimama kukemea wale ambao wanakosea heshima ofisi ya rais. Hata kama humheshimu William Ruto, heshimu ofisi ya rais. Lakini sasa naona civil society wameamka, najua watu wa kanisa wataamka na wengine wengi wataamka. I want to say, if we are to respect each other as leaders, it must be a two-way traffic. Na najua Mheshimiwa Rais, wewe ukiongea wanasikiza. Sasa tunataka tuwaambie, wewe hautawaongelesha. Sisi ndio tutawaambia wale ambao wamekula mali ya umma wataitwa kwa majina na ile mali wamekula. Nasikia wengine wakisema ati wamenona sababu wamekula mandizi. Wewe ulikula mandizi na ni mashamba ya Ruaraka ulikula. Mashamba ya Wakenya, watoto wa shule ya Kenya ndio inakunonesha, sio mandizi. Ama si mulikuwa hii tu Kenya wakikula mashamba ya Ruaraka? Si mulikuwa hii Kenya wakiua watu wanatupa kwa mto Yala? Sasa walikuwa wanatupa watu kwa River Yala. Leo tunawaambia ile reli walikwamisha, zile barabara walikwamisha, ndizo William Ruto anaendesha zikamilike, ili Wakenya wote waweze kushiba na wanone kama nyinyi. Haiwezi kuwa ati nyinyi tu ndio mnaweza kunona. Wakenya wengine pia wanataka wapate nafasi za uchumi, wanone kama nyinyi. Kama ni mandizi mnakula, lakini mambo ya kuua Wakenya, mliua Wakenya, hiyo tuachie Mungu na wale wenye watachunguza, sababu hakuna Mkenya, and I want to say here, Your Excellency, no child, and I would have expected many of the civil society groupings that are speaking today, I would have expected that the issues they would be raising is the issues of femicide and the killing of young, innocent university students who are being murdered left, right, and center because they have been impregnated by political leaders. Then they are killed. Yet we do not hear any single civil society, even our women rights fighters and our human rights activists, even call for investigations. And I know, Your Excellency, a lot will be said. But if you think you can murder a single Kenyan and get away with it, please mark my words, you will not get away with the murder of innocent Kenyan girls. Even those who murdered Kenyans and dumped them in River Yala, you will not get away with it. Time will come. Na mkono wa sheria ni mrefu, usifikiri umejificha ama utajificha nyuma ya siasa. Wakati unakuja, Mheshimiwa Rais, wacha nikomee hapo, lakini hawa watu hao naomba tu Mheshimiwa Rais utuachie. Sisi ndio tutawaambia wale ambao wamekula mali ya umma wataitwa kwa majina na ile mali wamekula. Nasikia wengine wakisema ati wamenona sababu wamekula mandizi. Wewe ulikula mandizi na ni mashamba ya Ruaraka ulikula. Mashamba ya Wakenya, watoto wa shule ya Kenya ndio inakunonesha, sio mandizi. Ama si mulikuwa hii tu Kenya wakikula mashamba ya Ruaraka? Si mulikuwa hii Kenya wakiua watu wanatupa kwa mto Yala? Sasa walikuwa wanatupa watu kwa River Yala. Leo tunawaambia ile reli walikwamisha, zile barabara walikwamisha, Ndizo William Ruto anaendesha zikamilike, ili Wakenya wote waweze kushiba na wanone kama nyinyi. Haiwezi kuwa ati nyinyi tu ndio mnaweza kunona. Wakenya wengine pia wanataka wapate nafasi za uchumi, wanone kama nyinyi. Kama ni mandizi mnakula, lakini mambo ya kuua Wakenya, mliua Wakenya, hiyo tuachie Mungu na wale wenye watachunguza, sababu hakuna Mkenya, and I want to say here, Your Excellency, no child, and I would have expected many of the civil society groupings that are speaking today, I would have expected that the issues they would be raising is the issues of femicide and the killing of young, innocent university students who are being murdered left, right, and center because they have been impregnated by political leaders. Then they are killed. Yet we do not hear any single civil society, even our women rights fighters and our human rights activists, even call for investigations. And I know, Your Excellency, a lot will be said. But if you think you can murder a single Kenyan and get away with it, please mark my words, you will not get away with the murder of innocent Kenyan girls. Even those who murdered Kenyans and dumped them in River Yala, you will not get away with it. Time will come. Na mkono wa sheria ni mrefu, usifikiri umejificha ama utajificha nyuma ya siasa.
Why? Why are you using these killings, this murder? Because this one is a murder case. Why are you using these murder cases for political gain, like to politicize? Why are you politicizing with the murderer? Simply because you feel like it is a threat to you. Now mnataka kuleta mambo ya kumchafulia jina. I don't know kama tuseme ni kuchafua jina. I really don't know. But I really feel like there is something that these guys are not getting it right. As a person, what I believe, or as a person, what I know, or what I can say is that our leaders really needs to style up. Now, when we talk about styling up, this is what I mean. I mean that a lot of people, mark my words, a lot of people are on the wrong. Now, kama a lot of people are on the wrong, we start with our leaders. Wewe kama kiongozi unapaswa kujua ya kwamba okay, hiki kinafanyika, hiki kimefanyika. Ni nini napaswa kusema na nini sipaswi kusema, na napaswa hata kama ni kusema napaswa kusema wapi? Hao watu wameingia kwa trap, kwa mtego yake William Rigathi Gachagua, and it is very messy. It is very muddy. Na Gachagua mwenyewe ameconfess akasema kwamba sasa mmekuja pale ambapo nilikuwa nataka. Kimani Ichung'wah was one of the people who really frontline, who were on the front line during the impeachment of Rigathi Gachagua, right? Why didn't they raise all these issues if they knew that Rigathi Gachagua is a killer, is a murderer? Mbona hawaku raise hizi issues hapo awali? Why are they talking about them right now? That, oh, you know, he is a murderer, you know, he is a killer. Kwa nini hawakuziongea hapo awali, wanaziongea sahi? Why? You know, you can't drag. And I said, you know, I've seen a lot of people asking that, oh, kwa nini Dorcas Rigathi ananyamaza na bwana yake anakuwa dragged into this? Let me say this. Dorcas Rigathi is not a politician. Nataka tuelewane hapa. Dorcas Rigathi is not a politician. Just the same way, Rachel is not a politician. Just the same way, Rigathi Gachagua is not a pastor. But Dorcas is a pastor. So we can't say that Dorcas Rigathi should involve herself in matters politics, yet she is not a politician. Ni vile tu useme kwamba Rigathi Gachagua aende kwa madhabahu na aanze kuhubiri. Atahubiri nini? So let us not try as to drag these wives into this politics. Wacha watu watusiane tu. And I really appreciate the way Dorcas has not even responded to these matters. Because ukirespond, how will it be? Utaonekanaje? Shaelewa? You know, there is a way it will It will look like if she tries to respond. I normally say that the best way to fight an enemy, or the best way maybe to win a case, is to pretend to be stupid. And that is exactly what she is trying to do. Achana na yule mwingine ambaye kila kitu anataka kurespond. What Dorcas Rigathi is doing, or what Dorcas Rigathi has done, is very much mature. It's the maturity. This is the maturity of the highest order. You've not responded, which is very good. Sababu kuna wale watu ambao wanaona responding is the best thing to do. I don't think, I don't encourage responding to such claims, because after all si kweli. Okay, sasa kama, okay, utuseme okay, like kwa mfano ile ya Rigathi Gachagua ati William Ruto kuna ukimwi, and then nasikia mwingine ana respond, bibi yake ana respond kwamba ukimwi sio yako. Surely, eh? The more you respond, the more you give that person power, because you've already come kwa ile line yake. What do you think would happen? So let us not drag. I think the best thing to do is not to drag Dorcas Rigathi into these matters. I really thank her the way she is minding her business as a pastor. Kwa sababu kuna vitu zingine kama mchungaji unapaswa hata upaswi kuzishughulikia, kwa sababu ukianza kuzishughulikia zitakuwa na vikwazo, zitakuwa na shida kwako. Can I know what you think at the comment section, fellow Kenyans, concerning these issues?